Nane katika eneo la Changamwe National Housing Estate zimefurushwa huku polisi wakisimamia ubomoaji licha ya maagizo ya mahakama. Viongozi Mombasa akiwemo Seneta Mohamed Faki na mbunge Omar Mwinyi wamelaani vikali ubomoaji wa nyumba eneo hilo, wakisema amri ya mahakama inapuuzwa na kuchochea siasa duni. Viongozi hao wamekashifu ubomoaji huo huku wakionya kuwa ODM huenda ikatathmini upya ushirikiano na serikali ya Rais William Ruto. Wakazi walihangaika kuokoa mali yao kabla ya polisi kufyatua vitoza machozi.
La kusikitisha zaidi ni kwamba kuna court order ambayo ilitolewa juzi Jumatatu tarehe 6 kusema kwamba hakuna eviction. Ilikuwa imetolewa hapo awali, lakini wakili wa hawa wapangaji walienda kotini tena Jumatatu akasema, koti ika clarify zaidi kwamba hakuna mtu atakayehamishwa mpaka kesi itakaposikizwa. Sasa ikiwa National Housing are above the law, tuambiwe.
Tunasema kama wakaaji, hatujapinga miradi, hatupingi mradi. Mbele yangu pale kuna site, kuna nyumba 100 ambazo hazijamalizika, kulibomolewa tu 2024, mpaka leo units 100 imewashinda kumaliza National Housing.
Jambo la kushangaza ni kwamba sisi ni law abiding citizens kufikia mpaka saa hii tunashangaa ni iweje tumeletewa polisi wengi na hakuna mtu, hakuna mazungumzo tumefanya na hakuna mtu ambaye amekuwa na shida yoyote na mpangaji wetu, ila tu kwamba sisi tunafurushwa, hatuna mali pa kuenda. Kama tungelikuwa na mali pa kuenda tungekuwa tushatoka.
Na vijana.